Shukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa upekee mkubwa sana wa kutufikisha siku ya leo. Jambo la pili ambalo ni la msingi zaidi, nawashukuru sana waandishi na wanahabari wote ambao wamejumuika nasi hapa kutolea taarifa tukio hili la leo. Lakini tatu, nawashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuitikia wito huu ambao tunaofanya. Na wito huu ni moja katika matukio ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya mwaka mmoja rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu toka alipoingia madarakani tarehe 19 mwezi Machi 2021, na kesho tutakuwa na kilele cha hafla hiyo kitakachofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya mchana mpaka usiku baada ya mechi yetu dhidi ya KMC. Lakini leo tukio lilotukutanisha hapa ni tukio la kutoa damu ambalo tulitangaza na kuwaomba wanachama wetu na wapenzi wajitokeze kuja kuchangia damu. Na unaweza kuona hapa mpaka sasa hivi naona rekodi inafika watu zaidi ya 200. Ni jambo ambalo ni kubwa sana, na shukrani za kipekee ziende kwa watu wote waliojitolea hapa. Naamini watakuwa washabiki, wapenzi na wanachama Young Africans, lakini Watanzania pia kwa ujumla. Jambo la msingi zaidi, sisi kwetu hafla hii ni muhimu sana. Nimepata taarifa, daktari ameniambia wiki hii kulikuwa kuna baadhi ya operations zilipaswa kufanyika, lakini kulikuwa kuna upungufu wa damu na operation hizo zikasogezwa mbele. Unaweza kuona umuhimu wa damu kwa ajili ya maisha ya Watanzania wenzetu ni makubwa kiasi gani. Bado naendelea kuwasisitiza wanachama waendelee kujitokeza, nafasi bado ipo ya kutoa damu, na damu hizi zinaenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Lakini kama nilivyosema, hii ni sehemu ya kwanza ya kufanya jitihada za kuenzi na kumpongeza mama yetu kwa kazi nzuri anayofanya, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini tukitoka hapa kesho tutakuwa tuna jukumu jingine la kufanya usafi kwenye maeneo yetu, na baada ya hapo tutakutana kwa Mkapa kwa ajili ya ile tunaita hafla nzima ya kilele cha mwaka mmoja wa Mama Samia.
Bila shaka injinia, kwa mapokeo haya ya wanachama ama mwitikio huu umekupa taswira kuelekea mchezo wenu dhidi ya KMC.
Ya, ni kweli wanachama wetu na napenda kuwapongeza. Katika wanachama bora na mashabiki bora wa nchi hii wa football ni wanachama wa Yanga. Wamekuwa ni watu ambao hawarudi nyuma. Itakapotokea jambo la kujitoa kwenye jamii hawarudi nyuma. Na sisi kama viongozi tunafanya jitihada hizo. GSM Foundation, Club ya Young Africans na wadhamini wetu tunafanya kila jitihada kurudisha kwenye jamii. Na naamini kesho tutakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa, tutakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kumpongeza mama yetu, na mwisho wa siku tuondoke na points 3.
Tumeambiwa kutakuwa kuna mchezo wa utangulizi pale viongozi wa Yanga Sports Club pamoja na timu ya wasanii. Injinia, tutegemea kuona namba ngapi mchezo?
Mimi namba zetu sisi ni zile namba za watu wenye akili nyingi, sio namba za huko nyuma za kukaba na kupiga watu mitama. Mimi nitakuwa pale mbele namba 10 pale nikihakikisha mambo yanakwenda vizuri, na wasanii hawezi kutufunga sisi. Sisi kwanza ni viongozi wa mpira, tunashiriki kwenye mpira kila siku, hawa wako kwenye majukwaa ya sanaa huko. Tutakuja kuonyesha mpira unavyochezwa, na mimi niwaombe mashabiki wetu waje kesho mapema, kutakuwa kuna mambo mengi ukiachilia mbali mechi hizo za kirafiki, lakini pia kutakuwa kuna burudani ya wasanii wakubwa, na leo tutaanza kutangaza wasanii gani watakuwepo kuinogesha hafla hiyo. Kwa hiyo kesho ni siku ya burudani, Watanzania wote njooni Mkapa, tuje tufurahie kwa pamoja mwaka mmoja wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Una kipi cha kuambia taasisi ya MOI?
Sisi na MOI tumekuwa na ushirikiano mzuri sana, na dokta ni shahidi hapa. Jitihada zetu za kuunga mkono wenzetu ambao wanaokoa maisha ya Watanzania zimekuwa ni za hali ya juu. Tumekuwa tukipokea simu zao, tumekuwa tukipokea maelekezo yao watakapotuhitaji, wakati wote tumekuwa tukijitoa. Na ni taasisi ambayo imeokoa maisha ya Watanzania wengi sana ambao wanapita kwenye mikono yao. Kwa sisi kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa busara na maarifa ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Lakini ziada ya hapo tunawaombea wasichoke, mtakapokuwa mnatuhitaji na sisi hatutachoka, na Watanzania na Wanayanga hawatachoka pia. Kwa hiyo wakati wote Mheshimiwa Dokta, wakati wote mkituhitaji sisi tuko tayari, na umeona Watanzania nyuma yako hapa walivyoitikia wito wa kuchangia damu. Zaidi ya hapo nichukue nafasi hii pia kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake, na yeye pia kwa nafasi hii tunamwombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe busara, ampe nguvu ya kuwahudumia Watanzania. Tusherehekee miaka mingi zaidi ya uongozi wake.